Bwana Diamond Platnumz ni moja kati ya wanamuziki maarufu sana kipande hiki hapa cha Tanzania Bongo, na Diamond Platnumz kama siku zote tunavyojua kabisa ana watoto zaidi ya watatu, nikimaanisha watoto zaidi ya watatu, watoto zaidi ya wanne, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanafahamika katika swala la kumiliki watoto tu. Bwana, utajiri wa watoto Diamond Platnumz anao, whatever the case you want or not, but it is a true thing kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana utajiri wa watoto. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameonekana kabisa wakiwa katika safu nzuri sana katika swala la yeye kumiliki watoto, lakini pia kuweza kuwa nao vizuri, lakini pia kila kitu kimekuwa kionekana kabisa kwa Diamond Platnumz kwamba the way ambavyo amekuwa akiishi na watoto zake basi kimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, na watu wengi wamekuwa waki appreciate vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiishi na watoto wake. So bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuonekana na Tiffah, lakini wakionekana katika ishara fulani hivi kama vile wakicheza nyimbo fulani hivi, na watu wakiona kabisa inawezekana kabisa Diamond Platnumz na Tiffah inawezekana akawa wanacheza nyimbo ya Harmonize ambayo inajulikana kwa jina la Attitude, kwa sababu kama vile walikuwa na raha sana na wote wakiwa wamekumbatiana, lakini wote wakiwa wamevaa red. So tunaweza kusema kwamba mapenzi ya Tiffah, lakini pia mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Tiffah, lakini pia mapenzi ya Tiffah kwa Diamond Platnumz ni moja kati ya mapenzi ambayo hayashikiki wala hayaelezeki kabisa. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akilelea ama akijiwalea familia yake, basi unaweza kuona ni moja kati ya kitu kizuri sana. Tiffah aliweka caption na kuweza kusema kwamba with Papa Diamond Platnumz, na caption kama hizo hapo unaweza kuona kabisa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakienjoy sana kuwa na baba yake, lakini pia baba yake ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakienjoy sana, kwa sababu unaambiwa ukimwangalia tu mtu usoni utaona kabisa yupo katika kipindi gani, yupo katika hali gani pindi tu anapokuwa na mtu fulani. The way ambavyo wameweza kutokezea, unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na sura ya kupendeza sana pindi tu alipokuwa akimwangalia Tiffah, lakini pia Tiffah alipokuwa akimwangalia yeye, na wote wakitabasamu na wote wakionekana wapo happy kabisa. E bwana, Diamond Platnumz ni moja kati ya wanamuziki maarufu sana kipande hiki hapa cha Tanzania Bongo, na Diamond Platnumz kama siku zote tunavyojua kabisa ana watoto zaidi ya watatu, nikimaanisha watoto zaidi ya watatu, watoto zaidi ya wanne, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanafahamika katika swala la kumiliki watoto tu. Bwana, utajiri wa watoto Diamond Platnumz anao, whatever the case you want or not, but it is a true thing kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana utajiri wa watoto. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameonekana kabisa wakiwa katika safu nzuri sana katika swala la yeye kumiliki watoto, lakini pia kuweza kuwa nao vizuri, lakini pia kila kitu kimekuwa kionekana kabisa kwa Diamond Platnumz kwamba the way ambavyo amekuwa akiishi na watoto zake basi kimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, na watu wengi wamekuwa waki appreciate vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiishi na watoto wake. So bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuonekana na Tiffah, lakini wakionekana katika ishara fulani hivi kama vile wakicheza nyimbo fulani hivi, na watu wakiona kabisa inawezekana kabisa Diamond Platnumz na Tiffah inawezekana akawa wanacheza nyimbo ya Harmonize ambayo inajulikana kwa jina la Attitude, kwa sababu kama vile walikuwa na raha sana na wote wakiwa wamekumbatiana, lakini wote wakiwa wamevaa red. So tunaweza kusema kwamba mapenzi ya Tiffah, lakini pia mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Tiffah, lakini pia mapenzi ya Tiffah kwa Diamond Platnumz ni moja kati ya mapenzi ambayo hayashikiki wala hayaelezeki kabisa. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akilelea ama akijiwalea familia yake, basi unaweza kuona ni moja kati ya kitu kizuri sana. Tiffah aliweka caption na kuweza kusema kwamba with Papa Diamond Platnumz, na caption kama hizo hapo unaweza kuona kabisa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakienjoy sana kuwa na baba yake, lakini pia baba yake ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakienjoy sana, kwa sababu unaambiwa Ukimwangalia tu mtu usoni utaona kabisa yupo katika kipindi gani, yupo katika hali gani pindi tu anapokuwa na mtu fulani. The way ambavyo wameweza kutokezea, unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na sura ya kupendeza sana pindi tu alipokuwa akimwangalia Tiffah, lakini pia Tiffah alipokuwa akimwangalia yeye, na wote wakitabasamu na wote wakionekana wapo happy kabisa. E bwana, Diamond Platnumz ni moja kati ya wanamuziki maarufu sana kipande hiki hapa cha Tanzania Bongo, na Diamond Platnumz kama siku zote tunavyojua kabisa ana watoto zaidi ya watatu, nikimaanisha watoto zaidi ya watatu, watoto zaidi ya wanne, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanafahamika katika swala la kumiliki watoto tu. Bwana, utajiri wa watoto Diamond Platnumz anao, whatever the case you want or not, but it is a true thing kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana utajiri wa watoto. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameonekana kabisa wakiwa katika safu nzuri sana katika swala la yeye kumiliki watoto, lakini pia kuweza kuwa nao vizuri, lakini pia kila kitu kimekuwa kionekana kabisa kwa Diamond Platnumz kwamba the way ambavyo amekuwa akiishi na watoto zake basi kimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, na watu wengi wamekuwa waki appreciate vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiishi na watoto wake. So bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuonekana na Tiffah, lakini wakionekana katika ishara fulani hivi kama vile wakicheza nyimbo fulani hivi, na watu wakiona kabisa inawezekana kabisa Diamond Platnumz na Tiffah inawezekana akawa wanacheza nyimbo ya Harmonize ambayo inajulikana kwa jina la Attitude, kwa sababu kama vile walikuwa na raha sana na wote wakiwa wamekumbatiana, lakini wote wakiwa wamevaa red. So tunaweza kusema kwamba mapenzi ya Tiffah, lakini pia mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Tiffah, lakini pia mapenzi ya Tiffah kwa Diamond Platnumz ni moja kati ya mapenzi ambayo hayashikiki wala hayaelezeki kabisa. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akilelea ama akijiwalea familia yake, basi unaweza kuona ni moja kati ya kitu kizuri sana. Tiffah aliweka caption na kuweza kusema kwamba with Papa Diamond Platnumz, na caption kama hizo hapo unaweza kuona kabisa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakienjoy sana kuwa na baba yake, lakini pia baba yake ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakienjoy sana, kwa sababu unaambiwa ukimwangalia tu mtu usoni utaona kabisa yupo katika kipindi gani, yupo katika hali gani pindi tu anapokuwa na mtu fulani. The way ambavyo wameweza kutokezea, unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na sura ya kupendeza sana pindi tu alipokuwa akimwangalia Tiffah, lakini pia Tiffah alipokuwa akimwangalia yeye, na wote wakitabasamu na wote wakionekana wapo happy kabisa.